Suala la utekaji nyara wa vijana unaoendelea nchini, huku wakitaka asasi za usalama kuwajibikia kazi zao na kuwalinda Wakenya. Wakizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Kikatoliki la St Michael Murera katika eneo la Juja, vilevile waliwarai vijana kujitenga na utumizi mbaya wa mitandao kwa kuwakejeli na kuwatusi viongozi kupitia kanda za video, picha au vibonzo vinavyochorwa. Viongozi hao pia wamewataka viongozi waliochaguliwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa matakwa ya Wakenya yametimizwa kikamilifu.
Sasa bibi anaambia, "Hey, ongea na rafiki yako kama ni wapi takubali." Na vile tumesikia katika na urembo sana. Tuombe hata nchi yetu, watu wa Kenya wakuwe na matumaini. Watu wa Kenya wakuwe na nini? Na matumaini. Kwa sababu vile mambo inaendelea katika nchi yetu, watu wa Kenya wengi wanakosa nini? Matumaini. Angalia hali ya uchumi. Watu, vijana wetu, hata kama hatutaki of course they get involved in the immoral activities. No, that is not right. But lazima wakuwe we have to treat them mpaka wawe na matumaini. Because kama hawana kazi, hawana nini, hawana chochote. Na vijana wetu tunaomba sana that you also remain very hard working.
Swala la utekaji nyara si nzuri, linatuweka hofu, linatuweka woga na si vizuri. Wacha watoto watoe maoni yao, ama pia watu wote, juu si watoto pekee, pia watu wazima wanatoa maoni. So kama mtu amekosea apelekwe kwenye kotini, ahukumiwe, ama sheria zifuatwe. Tuna katiba ile inayotuongoza. Watu waache kukeuka mambo ya katiba, kwa sababu tutaona tukirudilia mambo yale si mazuri, yale ya kitambo yenye tumekuwa tukiomba na pia sasa tunaendelea kuyaombea.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.